Kama nimekuita hapa nakwambia nina habari nzuri.
Shoga yangu, unavyo tuna mashamshamu yako hapo na pepe na hiyo tuna habari nzuri. Nipe ubuyu mie cha usiku.
Mwenzio nimetokea kupenda.
Eh, nani tena ukapata bahati ya kupendwa na Sifa? PDG wa wapi huyo katokea wapi? Nimjue, niambie shemeji yangu.
Kwa nini PDG? Yaani rafiki yangu, mapenzi ni kitu kingine tofauti kabisa, yanaweza kutokea muda wote kama kikohozi.
Hmm?
Ni mwanaume wa hapa hapa kijijini.
Mwanaume wa wapi hapa kijijini ambaye umpenda wewe Sifa navyokujua wewe? Au unaniongopea?
Mwanaume mwenyewe ni Vascat.
Vascat huyu unayemjua mimi, au mwingine mpya kaja hapa kijijini?
Huyo huyo unayemjua wewe.
Huyu mlemavu. Ah! Rafiki yangu utakuwa umerogwa, sio bure. Sio bure, utakuwa umerogwa. Wewe Sifa na kumpenda ule Vascat kweli? Ah! Umerogwa rafiki yangu.
Hivi unafikiri akiwa kilema ndo hawezi akapendwa na mtu yoyote? Sikia nikwambie, ule ulemavu hauwezi ukafanya asipendwe na mtu yoyote. Mi nimeshampenda. Kwanza yule mwanaume Vascat anajua kupenda, ana heshima, yaani hata kama niwe na shida yoyote ile ananichukulia.
Sio bure umerogwa. Huyu Vascat kilema huyu, kwanza atakupa nini rafiki yangu? Ule atakupa nini? Analamkia viporo, anakula viporo.
Ah! Sasa acha nikwambie hivi, sijakuita hapa eti unipe ushauri. Nimekuita nikupe tu taarifa ya habari, kwa sababu sitaki uniulize maswali yo, unatoka na nani siku hizi mwenzangu sikuoni. Taarifa hiyo, full stop.
Kwa hiyo unataka nifukuza sababu yaka kalemavu kako ka Vascat?
Sija kufukuza.
Sasa hiyo ndio nini? Acha nikuambie, umerogwa, umerogwa sio bure, nitaendelea kusema tu. Umerogwa rafiki yangu. He, Vascat huyu mlemavu. He, ngwembwe za Sifa bie.